DIAMOND PLATNUMZ Simba akiendeleza harakati zake za kuweza kuleta mziki mzuri sana katika industry yake, lakini pia katika career yake. So DIAMOND PLATNUMZ anahakikisha kwamba yeye kama yeye katika career yake hakuna mtu mwingine ambaye atakuja ku overcome, na kama atakuja ku overcome basi ni lazima afanye kazi kubwa sana ili kuweza kufikia vile ama zile target ambazo alishawahi kufikia DIAMOND PLATNUMZ Simba. Diamond ni moja kati ya watu ambao siku zote angeonekana akijali sana kazi kuliko kitu kingine chochote kile, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ amekuwa akionekana, na kitu hicho hapo kimekuwa kimfanya yeye DIAMOND PLATNUMZ aonekane ni mmoja kati ya watu ambao ni very very creativity, na kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya DIAMOND PLATNUMZ mpaka sasa hivi yupo South Africa, lakini pia kuhakikisha kwamba albamu yake inakwenda gudi sana. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ amekuwa akikifanya. So ni kuhakikisha kabisa kwamba albamu yake inakwenda vizuri na inakuwa na nyimbo kali sana, na kama hapo ukiangalia katika picha ni moja kati ya nyimbo ambazo amekuwa akizicheza, ikionekana kabisa ni moja kati ya nyimbo ambayo amekuwa akiipenda sana katika albamu yake, na ndio maana unaona kabisa akiwa katika tabasamu, lakini pia akionekana akiwa katika sura fulani hivi changamfu kabisa, na hii yote inaonekana inaonyesha the way ambavyo DIAMOND PLATNUMZ ameweza kushindilia dude hilo hapo, na unaweza kumwona katika picha na hiyo clip ameweza kuiposti mwenyewe katika Insta story yake. So DIAMOND PLATNUMZ Simba tunaona kabisa ataweza kuwashirikisha wasanii maarufu wengi sana kama akina WIZKID, kama akina Davido, lakini watu kama akina Koffi Olomide tayari wameshashirikishwa katika nyimbo fulani fulani kama ile wa, lakini watu kama Innoss'B tayari washashirikishwa, lakini watu kama akina Davido pia alishawahi kufanya nyimbo naye na nyimbo hiyo hapo ikaweza kumake history na kuweza kufanya vyema sana. So unaweza kuona DIAMOND PLATNUMZ target zake ni kuhakikisha kwamba industry hii hapa inaweza kufika mbali sana na watu wana invest katika industry hii hapa na wanaendelea kupata pesa, lakini pia wanakuwa moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitambulika na kuwa mifano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia jamii ya Afrika, lakini pia duniani kote. DIAMOND PLATNUMZ Simba akiendeleza harakati zake za kuweza kuleta mziki mzuri sana katika industry yake, lakini pia katika career yake. So DIAMOND PLATNUMZ anahakikisha kwamba yeye kama yeye katika career yake hakuna mtu mwingine ambaye atakuja ku overcome, na kama atakuja ku overcome basi ni lazima afanye kazi kubwa sana ili kuweza kufikia vile ama zile target ambazo alishawahi kufikia DIAMOND PLATNUMZ Simba. Diamond ni moja kati ya watu ambao siku zote angeonekana akijali sana kazi kuliko kitu kingine chochote kile, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ amekuwa akionekana, na kitu hicho hapo kimekuwa kimfanya yeye DIAMOND PLATNUMZ aonekane ni mmoja kati ya watu ambao ni very very creativity, na kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya DIAMOND PLATNUMZ mpaka sasa hivi yupo South Africa, lakini pia kuhakikisha kwamba albamu yake inakwenda gudi sana. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ amekuwa akikifanya. So ni kuhakikisha kabisa kwamba albamu yake inakwenda vizuri na inakuwa na nyimbo kali sana, na kama hapo ukiangalia katika picha ni moja kati ya nyimbo ambazo amekuwa akizicheza, ikionekana kabisa ni moja kati ya nyimbo ambayo amekuwa akiipenda sana katika albamu yake, na ndio maana unaona kabisa akiwa katika tabasamu, lakini pia akionekana akiwa katika sura fulani hivi changamfu kabisa, na hii yote inaonekana inaonyesha the way ambavyo DIAMOND PLATNUMZ ameweza kushindilia dude hilo hapo, na unaweza kumwona katika picha na hiyo clip ameweza kuiposti mwenyewe katika Insta story yake. So DIAMOND PLATNUMZ Simba tunaona kabisa ataweza kuwashirikisha wasanii maarufu wengi sana kama akina WIZKID, kama akina Davido, lakini watu kama akina Koffi Olomide tayari wameshashirikishwa katika nyimbo fulani fulani kama ile wa, lakini watu kama Innoss'B tayari washashirikishwa, lakini watu kama akina Davido pia alishawahi kufanya nyimbo naye na nyimbo hiyo hapo ikaweza kumake history na kuweza kufanya vyema sana. So unaweza kuona Diamond Platnumz target zake ni kuhakikisha kwamba industry hii hapa inaweza kufika mbali sana na watu wana invest katika industry hii hapa na wanaendelea kupata pesa, lakini pia wanakuwa moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitambulika na kuwa mifano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia jamii ya Afrika, lakini pia duniani kote. Diamond Platnumz Simba akiendeleza harakati zake za kuweza kuleta mziki mzuri sana katika industry yake, lakini pia katika career yake. So Diamond Platnumz anahakikisha kwamba yeye kama yeye katika career yake hakuna mtu mwingine ambaye atakuja ku overcome, na kama atakuja ku overcome basi ni lazima afanye kazi kubwa sana ili kuweza kufikia vile ama zile target ambazo alishawahi kufikia Diamond Platnumz Simba. Diamond ni moja kati ya watu ambao siku zote angeonekana akijali sana kazi kuliko kitu kingine chochote kile, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akionekana, na kitu hicho hapo kimekuwa kimfanya yeye Diamond Platnumz aonekane ni mmoja kati ya watu ambao ni very very creativity, na kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yupo South Africa, lakini pia kuhakikisha kwamba albamu yake inakwenda gudi sana. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. So ni kuhakikisha kabisa kwamba albamu yake inakwenda vizuri na inakuwa na nyimbo kali sana, na kama hapo ukiangalia katika picha ni moja kati ya nyimbo ambazo amekuwa akizicheza, ikionekana kabisa ni moja kati ya nyimbo ambayo amekuwa akiipenda sana katika albamu yake, na ndio maana unaona kabisa akiwa katika tabasamu, lakini pia akionekana akiwa katika sura fulani hivi changamfu kabisa, na hii yote inaonekana inaonyesha the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kushindilia dude hilo hapo, na unaweza kumwona katika picha na hiyo clip ameweza kuiposti mwenyewe katika Insta story yake. So Diamond Platnumz Simba tunaona kabisa ataweza kuwashirikisha wasanii maarufu wengi sana kama akina Wizkid, kama akina Davido, lakini watu kama akina Koffi Olomide tayari wameshashirikishwa katika nyimbo fulani fulani kama ile wa, lakini watu kama Innoss'B tayari washashirikishwa, lakini watu kama akina Davido pia alishawahi kufanya nyimbo naye na nyimbo hiyo hapo ikaweza kumake history na kuweza kufanya vyema sana. So unaweza kuona Diamond Platnumz target zake ni kuhakikisha kwamba industry hii hapa inaweza kufika mbali sana na watu wana invest katika industry hii hapa na wanaendelea kupata pesa, lakini pia wanakuwa moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitambulika na kuwa mifano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia jamii ya Afrika, lakini pia duniani kote.